Bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa channel yangu hii ya Producer Daizo. Tumekutana katika mwendelezo tena wa project zingine hizi hapa. Hiki hapa kipindi nishawahi kufundisha jinsi ya kumix hizi hapa, nimewahi kufundisha tumemix solo hii hapa
Kasi oyo wa
kwa kutumia VST plug ambazo zinapatikana kwenye Cubase. Na leo bana nimeona nifanye tena mwendelezo tena. Tuweze kumix chorus kwa kutumia VST plug ambazo zinapatikana kwenye Cubase. Chorus zetu hizi hapa ambazo nimeziandaa
nawe Yesu wangu we.
hizo. Unaona kabisa huku nimepanda left and right, left and right kama kawaida tumezipani yeah. Tunazipani left and right kabisa, zinakaa good. Okay. Okay. E bana, tusipoteze muda, twende tukaangalia tangazo kwa ufupi, baadaye tunarudi tunafundishana jinsi ya kumix chorus kwa kutumia VST plug ambazo zinapatikana kwenye Cubase. Okay, baada ya kuona tangazo najua kabisa umeweza kufanya kile kitu ambacho kinahitajika kwenye tangazo bana. Kwenye tangazo linasema usubscribe. Kama ni mgeni kabisa wa hii channel umeweza kunifikia kwa siku ya leo, au sio mgeni wa channel zangu hizi mbili, labda ukawa mgeni tu wa hii channel mpya, basi nakushauri sana uweze kusubscribe kama ulivyo subscribe kule ukawa mwanafamilia. Hata huku pia naomba uwe mwanafamilia, kwa sababu channel hii hapa itakuwa inawekewa vitu vikali sana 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 sana. Bana, katika kutengeneza chorus hii hapa ili sike vizuri kwa kutumia VST plug ambazo zinapatikana kwenye Cubase tu. Nataka nitembee na watu ambao hawana wivu bando. Twende basi, tunafanyeje sasa? Tunaanza kuzichukua, tunazidumbukiza kwenye group namba 2. Namba 2 hapo tunaweza kuona tunadumbukiza kwenye group namba 2 kama unavyozidi kuona hapo. Okay, hakikisha kabisa unaziweka zote kwenye group namba 2. Tunazifanyia hivi kwa ajili ya kuanza kuziwekea effect ambazo zitatumika katika kutengeneza. Okay, bana, nimekuwa nikipata watu wengi wakiwa wanahangaika sana. Wanaweza kupata vibando lakini bado ikawa inazungua kwenye kompyuta yake. Hii na yote inasababishwa kwa vifaa vyetu haba. Kompyuta unaweza kukuta haina uwezo, inashindwa kusupport baadhi ya vitu. Sasa nikaona kwa nini wakae tu bila kufanya kazi. Eti sijui wasubiri mpaka nunue kompyuta, nikaona hamna. Nikaona hamna, ngoja nifundishe kwa sababu vitu nani VST plugins za kwenye Cubase zinafanya kazi vizuri tu kama zingine. Basi kama wewe huna vibando basi usije ukahangaika sana, wala usiwe na nomo, usiwe na pressure. Nataka ni fix ile tatizo. Bana, twende tukaone. Tuna apply tunaanza ku apply vitu. Okay, mimi bana hapa nitakata kwanza hapa. Okay, sikiliza. Ona hapo. Alafu baadaye nawasha hii hapa nakuja kuna kata hapa. Alafu baadaye nawasha hii hapa na nyanyua hapa. Nikimute hizi. Unaona ilivyokuwa? Tunawasha hapa, ona. Okay. Baada ya pale sasa tunakuja tunaweka kitu gani hapa? Hapa naomba tuweke Tuweke compressor, multiband compressor hii hapa. Hapa nitakuja nichukue, ngoja tuone. Ngoja tuone hii. Ngoja nitafute hii hapa nyingine ambayo inaweza ikafanya kazi vizuri kabisa ndugu yangu. Unaona ilivyokuwa bila compressor, ikiwa na compressor. Okay, baada ya pale tutafanyaje sasa? Tunakuja tunachukua hiki hapa. Hapa tungoja kuchukua preset hii hapa. Unaona? Unaona hiyo kazi? Okay, baada ya pale hatujamaliza. Tunafanyaje tena ili kuziweka zikae sawa? Tunakuja tunachukua iko nani hii hapa, tunachukua hii hapa. Unaona hiyo kazi? Nikizima, unaona ilivyokuwa? Nikiwasha, ona. Okay. Tunafanyaje kitu hapa kingine? Tunakuja hapa, nakuja kuchukua stereo delay, alafu baadaye hapa naweka 1:16 na hii hapa naweka 1:16. Tunasikiliza hapa kwenye mixer tunaweka 9 na hapa tunaweka 9, alafu tunasikiliza. Twende tukaplay na beat tuone.
Yesu wangu we, nitacheza cheza nawe. Yesu wangu we, ni we.
Tunaipunguzia huku.
Yesu wangu we, salama nitakuwa nawe. Baba yangu we, milele nitakuwa nawe.
Okay. Tunatengeneza effects kwa ajili ya kuja kuweka nani reverb. Naomba nitumie reverb leo, naomba nitumie reverb A ambayo inapatikana kwenye Cubase. Nitakuja nichukue preset ya range hii hapo, lakini baada ya pale naomba niongezee, nitakuja tena niongezee kitu fulani hapa kwa chini, nitakuja niongezee hii hapa, kisha nitachukua hii hapo preset ya, twende tukaisendi sasa tuone inafanya kazi kwa ukubwa kiasi gani. Bado nakuja kuisendi huku. No, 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 reverb hii hapa. Hiyo nitaipiga full hapa, nibaki na sehemu moja tu pa kupunguzia. Okay, nitapunguza huku. Nitawasha na beat, niwe naongeza huku na isikiliza kwenye beat. Okay. Okay, twende tukaweke kitu ambacho kitakuwa cha mwisho, nitakiweke hapa. Ya, kitu ambacho kinapatikana kwenye Cubase. Tunatumia nani VST plug ambazo zinapatikana kwenye Cubase 2. Kuja tuweke hii hapa. No.
No, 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 no. Hii hapa. Okay, tukasikilize tuone.
Nitakuwa nawe Baba yangu we, milele nitakuwa nawe. Yesu wangu we, nitacheza cheza nawe. Yesu wangu we, nitacheza. Yesu wangu we, salama nitakuwa nawe. Baba yangu we, milele nitakuwa nawe. Yesu wangu we,
Okay.
salama nitakuwa
Okay, nitaweka delay ili kuzipa flavor fulani. Nitakuja nichukue delay, more delay. Alafu baadaye nitakuja nichukue preset ya sweet vocal.
nawe. Baba yangu we, milele nitakuwa nawe. Yesu wangu we, nitacheza cheza nawe.
Nikinyuti beat yangu tusikilize tu vocal.
Nawe Baba yangu we, milele nitakuwa nawe. Yesu wangu we,
Okay. Ndio hivyo ndugu yangu, hujapoteza nafasi hata ambayo unatumia Cubase pasina kuwa na wave bundle. Unaweza kutisha ukafanya kazi ukatisha tu. Mimi bana sina la ziada, nitaka nikuletee kitu hiki hapo. Upande wangu mimi nakiona ni kikubwa sana. Sijui kama wewe hapo unakichukulia ukubwa gani.
nawe. Yesu wangu we, salama nitakuwa nawe. Baba yangu we, milele nitakuwa nawe. Yesu wangu we, nitacheza cheza nawe. Yesu wangu we, nitacheza. Yesu wangu we.
Okay bana, mimi sina la ziada, tukutane katika mwendelezo wa tutorial zetu.